Yaani nakwambia motoni moja kwa moja kwa Israeli. Na nikifika kule kwa Israeli nikimwona mke wake, kwa sababu Israeli yes yuko busy na kuua watu. Mimi nikifika kule nikimwona mke wake
Jamani, huyu mwanaume nampenda mimi. Na hilo tumbili nitakalofanyia humu ndani leo, atasahau viraka vyote. Nitamfungia ndani, yani ukungwi wangu nitauonyesha leo.
Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
Chumvinyingi, tumeshafanikiwa kuwaokoa, ila hawa wote unaowaona hawana uwezo wa kufanya vyovyote, yaani hapo alipo hawezi kuinuka wala kuongea. Kwa hiyo inapaswa sasa mimi na wewe tushirikiane, tufanye dawa ili tuweze kuwarudisha kwenye hali yao ya kawaida, kwa sababu hawa ubongo wao ulichezewa. Kwa hiyo inabidi mimi na wewe tusaidiane hawa kuwatengeneza vizuri ili warudi kwenye hali yao ya kawaida.
Sasa mimi na wewe tunasaidiana kitu gani? Mimi sina ninachokijua, wewe ndo una vitu unavyovijua. Wewe ndo unatakiwa kuwasaidia hawa warudishe kumbukumbu zao na ufahamu kama unavyozungumza.
Chumvinyingi, kupitia wewe una mizimu na mimi mtaalamu, tutashirikiana na mizimu yako itatuongoza kuweza kuwasaidia hawa.
Ah, sasa hapo nimekuelewa. Kumbe kazi hiyo anafanya mizimu, sio mimi eh. Mizimu yangu ndo nafanya kazi hiyo eh, ya kunielekeza mimi nini nikifanya ili hawa warudishe ufahamu wao, si ndio? Hayo sasa limekuisha.
Eh.
Kwa sababu gani napokuambia? Ah, huyu bwana mkubwa kwanza ana nguvu. Kwa sababu tulikuwa alinibinya kule polini, kuna sehemu moja iliigusa, aliibinya. Lakini niliweza kumdhibiti. Na mimi kuna sehemu nikaibinya, nikamtia gumi moja la sura, nikamzimisha, nikamfungua dawa. Basi sawa, mimi niko pamoja na wewe bwana.
Sawa.
Eh, halo?
Yes, hello.
Eh, niambie.
Safi, upo wapi?
Ah, nimetoka kidogo niko huku road.
Sasa
Eh.
unatakiwa ufike hapa kwa mjomba wake na Jasmine mara moja.
Ah, mimi huko siwezi kuja mwanangu. Mjomba mwenyewe katufukuza, wewe mwenyewe unajua. Sasa nije kufanya nini tena kingine anachotuitia nini wakati ameshatufukuza mwenyewe?
Kabisa. Hivi ni nani ambaye asiyefahamu kuhusu hilo swala? Hebu funika kombe mwanaharamu apite. Na kuita huku kuna jambo la muhimu na wewe unapaswa uwepo.
Ah, mimi ukweli siwezi kuja. Yaani huo ukweli mimi nakwambia siwezi kuja. Hata usiponiambia, hata usiponidhibitia sijui nini na nini, mimi kuja siwezi. Mjomba mwenyewe katufukuza kama mbwa, mwenyewe unajua. Afu ananiita eti nirudi tena pale nyumbani kwake. Wewe ungeweza. Wewe ungeweza, mimi siji.
Tatizo lako unaongea sana ndugu yangu. Labda kingine ambacho wewe ukijui, huyo mjomba mwenyewe na yeye amekuita kwa sauti yake, amekuita na ndio maana mimi nakupigia simu uje. Ni Masuala muhimu tu, ni mambo ya amani, hamna shari tena.
Da. Ah, basi poa, anakuja mwanangu. Sema mwambie mjomba aache kuzingua sasa.
Hebu njoo bwana.
Ah, poa anakuja.
Vipi Zungu?
Da, fresh tu dogo.
Vipi Mishi?
Watu.
Leo ni siku ya furaha sana hapa kijijini kwa ujio wa Chumvi Nyingi kuja na Chendu.
Chumvi Nyingi kafanyaje?
Chumvi Nyingi amerudi na Chendu hapa kijijini. Inasemekana Chendu alifariki, kumbe Chendu hakufariki, alichukuliwa kimazingara. Kwa sababu Chendu kama mnavyojua ni kipenzi cha watu hapa kijijini. Watu tunampenda, anapendwa mkubwa na wadogo. Binafsi hata mimi pia nampenda sana Chendu, ndio maana na furaha.
Wewe acha tamaa. Tumetoka tumeongea vizuri tu kule. Na tumezungumza mengi sana. Kwa hiyo usibadilishe akili yako kwa kuwa umsikia Chumvi Nyingi karudi. Sasa sikia, ndoa ipo au haipo?
Hebu nipe muda nifikirie hilo jambo.
Muda vipi? Muda wenyewe ndio huu sasa. Ndoa ipo au haipo?
Zungu, mimi na tunagombana hapo tu mbishi wewe. Hebu tangulia kwako. Mimi kwanza ngoja niende nyumbani. Nitakuja tuongee vizuri.
Dogo yangu, mida basi.
Nashukuru kwa maamuzi yenu. Mimi sina kipingamizi kwa juu ya hilo. Inawezekana Mwenyezi Mungu amepanga bado uwe mkwe wangu. Na pia nashukuru kukufahamu. Nilikuwa nasikia kama ulimuoa binti wangu Zena, na huyu ndio pacha wake. Nafarijika kwa kuona bado unataka kuwa na familia yetu.
Mama, kwanza nashukuru sana. Pia nashukuru pia kukufahamu, maana karata yangu ya mwisho ilibaki kwako. Mjomba aliweza kulizia, hali kadhalika Jaspini pia pale aliweza kulizia. Binafsi nimependa sana. Na kwa kuwa ndo mara ya kwanza tunaonana, ulikuwa unanisikiaga tu kwamba mimi ndio mume wa Zena. Wala kwa ufupi ningependa nieleze historia yangu ama chimbuko langu kwa ujumla. Jina langu kamili naitwa Shunda Mahede Sebai. Mimi ni mtu wa Tanga, wilaya ya Muheza, katika kijiji cha Magoroto. Na kwa makuzi ama malezi nimezaliwa Dar es Salaam katika kata ya Mbagala, mtaa wa Mbagala, mkabala wa kituo cha mabasi ya kwenda mjini kiitwacho Kipati. Na hata marehemu mke wangu Zena pia tulikutana huko huko Dar es Salaam. Yeye alikuwa mtaa wa pili kidogo, mtaa wa Kamangaya, karibu na Lisbon kwa kina Mazamba. Tukaanzisha mahusiano, tukafunga ndoa hata mauti ambapo ulimkuta.
Chumvi, mi kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana, kwa sababu isingekuwa wewe sidhani kama leo ningekuwa katika kijiji hiki tena.
Hapo sasa ndipo unapokosea. Unajua sisi binadamu tunajisahau. Tunaona kama vile binadamu wenzetu ni miungu. Kwa nini usimshukuru Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kunipa mimi nguvu ya kuweza kutoka kijijini hapa na kuja kwenye kijiji cha wafu ambapo ulipokuwepo wewe? Unatakiwa umshukuru Allah peke yake. Mimi sio kushukuriwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nina uwezo kufungua mdomo nikaa kama wewe mfungwa pipi. Lakini Mungu akanipa kipawa kidogo. Kwa hiyo uwezo wake huo Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Usinungunike wala usijisikie vibaya na wala usinishukuru sana mpaka ukakufuru Mungu. Umeelewa? Mimi nimefanya yote kwa ajili ya mapenzi yangu. Nakupenda sana Fadhila. Mimi lengo langu na madhumuni ni kuishi na wewe katika maisha yangu yote. Lakini naomba nikuulize swali kidogo. Hivi kitu gani kilichokusibu mpaka nikakukuta kule katika kijiji cha wafu? Maana yake ni mtu ambaye unaonekana umefariki, alafu ulikuwa ukiendelea kuishi na mpaka sasa hivi hapa tumepambana mimi na mganga, unaendelea tena kuishi na mpaka unajitambua. Kitu gani kilichokupelekea mpaka kuingia kule katika kijiji cha wafu?
Na nilikuja kwenye hiki kijiji mara baada ya kusikia kwamba kuna mwanamke ambaye amefanana na marehemu mke wangu. Kiukweli nilivyomuona Jasmine nilipata taswira halisi ya picha ya marehemu mke wangu. Moyo wangu ulitokea kumpenda, kwani ni mwanamke mwenye haiba ya kike. Mama, mimi nadhani Mwenyezi Mungu amepanga mimi kuoa katika koo yenu.
Asante kwa kunipokea na nipo pamoja na nyinyi mpaka hii ndoa ipite mama.
Sawa mjomba wangu au mkwe wangu, nadhani leo ni siku nzuri sana tuliyokuwa tunamsubiri dada yangu aweze kufika, ili mradi jambo liweze kwenda sawa. Ilikuwa imebaki swala tu la mila, kutimiza mila na desturi ili tuweze kuwapa idhini ya kuondoka. Lakini mjomba, kila nikikutizama kwa macho ya utu uzima, naona kama kwenye hili la mila na desturi kidogo utakuwa hujajipanga, make ilitakiwa utoe mahari. Sasa nikikuangalia kweli mjomba, utakuwa una mali kweli hapo mjomba?
Ni stori ndefu sana Chumvi.
Naomba iwe fupi.
Sawa. Mimi kwanza sio mkazi wa kijiji hiki kabisa.
Ndiyo, sura ngeni. Mimi nimezaliwa hapa, nimesoma pale shule ya msingi Mkongo Rufiji, sawa bwana. Karakana ndo sehemu yangu ya kucheza ilikuwepo. Ukulambo bega kwa bega ndo sehemu yangu nilikuwa naoga, nilikuwa napuma. Na sijawahi kuona sura yako, na ndio maana nikajaribu kutaka kukujua vizuri kiundani kidogo. Wewe mwenzangu wa kijiji gani?
Mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Kilombero. Kuna kijiji kinaitwa Miwangani. Ndipo nilipokuwa naishi na wazazi wangu huko. Tulikuwa tunaishi huko na familia nzima, maana tulikuwa tuko wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume, baba na mama pia. Lakini kwa mipango ya Mungu, baba yangu aliwahi kutangulia mbele za haki, tukabaki na mama. Badala ya hapo tulikuja kupata baba mlezi, Mzee Msati, ambaye ndio huyo mjomba wako. Na hawakuchukua muda mrefu kwenye mahusiano yao, mama yetu akawahi kufariki. Na tukabaki na Mzee Msati kama jicho la tatu kwetu. Badala ya baba, mama akabaki yeye.
Ah, ndio mjomba Msati aliniambiaga na demu huko kijijini kwenu huko. Umesema wapi Kilangaso?
Miwangani.
Ah, Miwangani. Nikasikia kama Kilangaso, kijiji kinaitwa Kilangaso, nataka nistuke. Ah, sawa. Basi alishawahi kuniambiaga mimi huko nina demu. Kumbe ndo mama yako wewe.
Mjomba, maji hayapimwi kwa kuyatazama. Kikubwa wewe uniambie tu kwamba mahari ni kiasi gani, basi mimi niweze kutoa.
Aha, sawa mjomba. Ipo ngati tulipoka bati dada, mali ni shilingi 200,000.
200,000, 200,000.
Chunda, mimi ndio muolewaji na mimi nimelizia, sio 200,000 tu. Yaani hata ikiwa 50,000 na hata ikibidi ukiwa hauna pesa, mimi niko tayari kuolewa. Mama, wewe ndio mtu pekee ulikuwa ukiona nikilia usiku na mchana nikililia hii ndoa. Na leo imefika miguuni mwangu, siwezi kuiachia.
Mjomba, 50,000 kivipi eh? Hapa hanunui matenga ya nyanya. Hapa tunakuozesha wewe mjomba. 50,000 mtu anaonekana kabisa ana rangi ya mafutuno, aniheru kuti 50,000 eh? Na hapo mara
Kaka, yeye mwenyewe ameshalizia hata 50,000 aolewe, hata kama kwa msaafu aolewe. Haina haja kuweka kipingamizi, yeye mwenyewe ameshalizia.
Wazazi, mimi ni watoe wasiwasi tu. Hiyo gharama ya pesa ya 200,000 mimi nitalipa. Kwa hiyo shaka ondoeni katika hilo.
Sawa kabisa mjomba. Yaani jinsi ninavyokuangalia ngozi yako ilivyo na jinsi ndio unavyonena hapa. Mjomba, hilo halina shida. Dada, anendeni shipingamizi tu bapanje baraka bana basendane.
Ah, poleni sana, poleni sana.
Lakini cha kushangaza, siku moja Mzee Msati aliniambia maneno ambayo sikuyategemea.
Fadhila, naomba ukae unisikilize vizuri sana, tuliza akili yako. Yaani nimetoka mbali kuja hapa kukufuata wewe, lakini lengo langu moja tu, nahitaji kuwa na mahusiano na wewe, tena hili liko kwa dhati rohoni mwangu. Tafadhali.
Baba, mpaka kinywa changu kinanyanyua midomo yangu na kukuita baba. Nimekupa heshima kubwa sana. Wewe ulikuwa baba yetu mlezi. Kwa nini unataka kuivunja heshima ya familia? Eti leo unanihitaji mimi kimapenzi? Huoni kama unanivunjia heshima? Huoni kama mimi naweza nikawa mtoto wako kabisa wa kunizaa?
Ni kweli Fadhila, tena ni kweli ulichokizungumza, haujakosea, lakini ukujua dhumuni langu lilikuwepo, lengo lilikuwa lingine. Lakini unavyoniona mimi baba yako na niita baba yako Msati, lakini tambua mimi Msati cha mtungi, na asili ya mtungi najua kata peke yake, huwezi kujua wewe kamwe. Fanya ufanyavyo huwezi kujua, kwa sababu ukaapo udomase ugenini usilale gazamu nyingi kula sala, unanifanyia gazabu.
Nitakufanyia kitu hujawahi kufanyiwa maishani mwako kama unitaki. Kumbuka hilo.
Utanifanyia kitu kibaya? Kwani mimi kosa langu liko wapi? Kwani unampa mtu heshima lakini hataki kuipokea?
Dada, ni siku ya tatu sasa na kuona upo katika hali hiyo, unalia, unajitenga, uko peke yako. Unaweza kuniambia nini shida mpaka wewe unakosa furaha dadangu?
Kipindi hiki sio cha furaha kabisa kwangu. Kila ninapozidi kukaa namkumbuka tu marehemu mama.
Marehemu mama, mbona kama unanificha? Inaonekana dhahiri kuna kitu unacho, lakini hutaki kuniambia mdogo wako. Unajua tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Unapokuwa na tatizo lolote ukanielekeza mimi, naweza kukusaidia hata kama kwa mawazo, kuliko kukaa na tatizo peke yako.
Hamna shida yoyote. Kwa tuna amani. Mimi niko sawa.
Sawa, wewe ni mtu mzima, unajitambua. Siku utakayoona ni siku sahihi kuniambia hicho kinachokusumbua, basi utaniambia. Vipi dada, mbona nasikia kelele? Nini shida?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto?
Ndiyo. Nimeota mzee Msati alikuwa ananikaba.
Mzee Msati huyu baba yetu akufikia?
Ndiyo. Alafu nakumbuka male mama aliwahi kuniambia huyo mzee ni mshirikina. Na ndio maana mama akaamua kutengana naye mapema. Halafu cha kushangaza, eti ananilazimisha tuingie kwenye mahusiano.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama akiendelea kukusumbua na akakwambia tena hizi habari za kipuuzi, wewe niambie, mimi nitajua ninamfanya nini.
Utamfanya nini wewe?
Mimi ni mwanaume, ninachomfanya nitakijua mimi. Ni muda mrefu sana umelala hapo. Amka basi hata ukapike.
Sawa.
Najaribu kujiuliza hii hali itaendelea mpaka lini? Kwa sababu kila kunapokucha hali inazidi kubadilika. Naona kabisa hali yako inazidi kuwa mbaya. Mimi nilikuwa na pendekezo dadangu. Unaonaje nikupeleke hospitali?
Mimi nakusikiliza wewe mdogo wangu. Naona mwili wangu wote hauna nguvu. Siwezi kufanya kitu chochote. Nahitaji msaada wako. Nisaidie niweze kunyanyuka tena.
Lengo langu niko hapo kwa ajili ya kukusaidia. Nyanyuka twende hospitali. Dada. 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 Dada.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja.
Hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my